Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kwa nafasi ya kusalimia, lakini kwa sababu sitasimama au sitasimamishwa tena, basi nichukue nafasi hii pia kupongeza viongozi wa BAKWATA wilaya ya Kinondoni kwa kuandaa hadhara hii nzuri sana, hongereni sana. Lakini la mwisho katika kuwasalimia, wakati MC anazungumza alisema niangalie madrasa itakayofanya vizuri nitoe zawadi, lakini niseme tu zawadi niliyokuwa nayo nitaitoa, lakini nitaitoa kwa madrasa zote kwa sababu sioni mshindi baina yao, wote wamefanya vizuri na wote tumekuja kwa ajili ya kumtakia rehema na amani mtume wetu. Kwa hiyo kila mmoja katika madrasa hii,
Saidina Muhammad tikieni we.
kila madrasa iliyopata nafasi hapa imefanya vizuri sana. Zawadi yangu ilikuwa ni yule mmoja nimpe shilingi 50,000, lakini kwa sababu ziko madrasa 4, basi inshallah nafikiri nitawasiliana na viongozi wao, kila madrasa itapata shilingi 200,000 ili ziweze kuwasaidia. Kwa hiyo itakuwa ni 800,000. Ama baada ya hayo machache, niwashukuruni tena sana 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 kwa hili, lakini nishukuru sana Shekhe wa wilaya ya Ilala kwa hotuba nzuri sana aliyoitoa. Kwa usikivu wangu hafifu, alizungumzia swala la elimu pamoja na mambo mengine, lakini alizungumzia swala la elimu, na tuliamrishwa tuitafute elimu hata kama ni Uchina. Wakati huo kizungumzo Uchina ilikuwa kufika ni majaliwa, manake hakukuwa na usafiri kama ulivyokuwa hivi sasa. Hiyo ilikuwa inaonyesha nini maana ya elimu. Lakini kwa hivi sasa tumepata walimu miongoni mwetu wanafundisha watoto wetu, lakini tumepata serikali. Nakumbuka tangu awamu ya 4, ya 5 na hii ya sasa ya Mama Samia, wamekuwa wakitoa elimu bure, kwa maana elimu ya dunia. Lakini tuna elimu ya akhera ambayo ni muhimu sana kwetu, ili tuache watoto wetu katika malezi bora, katika kumcha Mwenyezi Mungu. Ni lazima watoto wetu wasome elimu hii ya akhera pia. Na bahati nzuri sana walimu wetu wanafanya kazi kubwa kuwasomesha watoto wetu, na nyinyi ni mashahidi katika hafla zote zinazofanyika hizi. Kwanza inatanguliwa na aidha mashindano ya Qur'ani ama wanafunzi kuonyesha uwezo wao wa kuisoma na kuhifadhi Qur'ani, na wanafanya vizuri sana. Yote ni kwa sababu walimu wanafanya kazi kubwa sana. Lakini ndugu zangu, niwaombe Waislamu wenzangu tulio hapa na waliobakia nyumbani, kazi hii kubwa wanaofanya walimu wa madrasa kuwafundisha watoto wetu ni kazi kubwa. Lakini tujiulize, hawa walimu wanaofanya kazi hii kubwa kuwafundisha watoto wetu masuala mazima ya Qur'ani, masuala mazima ya dini yetu, ili hata sisi tukiondoka wao waweze kuendeleza, tunawalipa nini? Maana shule za kawaida hizi ukiambiwa tuition unampeleka mtoto laki, 200,000 unatoa. Wengine tunawapeleka kwenye shule za kulipia, unalipa mpaka milioni 2, milioni 3 mtoto wako asome. Je, huyo unamlipia milioni 2, milioni 3 anasoma elimu ya dunia, huku kwenye elimu hii ya akhera anakufundishwa dini na ucha Mungu, yule mwalimu wa madrasa tunamlipa nini? Wapo wazazi wanaambiwa changie 5,000 kwa mwezi, basi inakuwa ni shughuli pia. Kwa hiyo waombe Waislamu wenzangu, tujitahidini sana kuwalinda, kuwalipa vizuri hawa walimu wetu wa madrasa ili waendelee kuwafundisha watoto wetu, kwa sababu mwalimu wa madrasa tangu asubuhi amekaa kitako ni kusomesha mpaka jioni, anahitaji kula, ana mke, ana familia, anapata kitu gani? Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.